Ni juma moja tu lililopita baada ya wanahabari wa upekuzi wa runinga ya KTN Mohamed Ali na mwenziwe Denis Onsarigo walipoangazia swala la mihadarati na wahusika katika biashara hiyo. Katika makala ya Paruwanja la Mihadarati iliyobaini jinsi maafisa wa usalama waliokuwa wakishiriki vita dhidi ya dawa za kulevya walivyoangamizwa na wenzao. Na sasa wanahabari hao wanaripotiwa kupokea vitisho, huku Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ikikashifu vitisho dhidi ya wanahabari hao na ikinakili kuwa mashahidi vilevile wametishiwa maisha yao.
Wanahabari waliofanikisha kipindi hicho wameendelea kuzongwa na kutishiwa maisha yao, na tungelipenda kurejelea kuwa wanahabari hao, haki yao ya kuwa wanahabari imelindwa kikatiba, na yeyote yule anayejaribu pengine kukiuka haki hiyo ilivyotekelezwa na katiba, anatenda hayo kinyume na sheria.
Swala la mihadarati ambalo lilikuwa kiini cha makala hayo lilizua mjadala mkali bungeni wiki jana pale kaimu waziri wa usalama Orwa Ojode aliposhurutishwa kuelezea upeo wa uozo katika idara ya usalama, hasa katika swala la mihadarati,
Are you telling us that then we have to wait for Jicho Pevu to give us the account of day to day of what happened?
na kupelekea serikali kubuni kamati maalum kuchunguza yaliyoangaziwa na makala hayo ya Jicho Pevu na Inside Story.
La ajabu ni kuwa hakusema ni nani atakuwa kwenye tume hiyo na ni majukumu gani wamepewa.
Mbali na hayo, Henry aliongezea kuwa kulingana na katiba mpya, vipengee vya 33, 34 na 35, kila mmoja ana uhuru wa kutoa habari na uhuru wa kuwasiliana, na hivyo basi waliozungumza katika makala hayo ya KTN walikuwa na kila haki ya kunena. Saida Swaleh, KTN Leo.